Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, ikiwa ni Juni ya tarehe 14, 2024, ikiwa leo ni Jumaa pendwa kabisa. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya, na hapa na kuangazia kuhusiana na klabu ya Newcastle United pamoja na Bayern ambao hao walikuwa ni moja kati ya vilabu vya kwanza kabisa kwenda kutua pale nyumbani Crystal Palace kuweza kumsajili Michael Olise, ambapo Chelsea pia walifuata mkondo kuwasiliana na Crystal Palace kuhusu Olise kuweza kuhakikisha wanaweza kumnasa, na hiyo ilikuwa ni jana tu ndipo walipo wafata Chelsea waliwafuata kuweza kutafuta namna gani wataweza kufanya. Mchezaji wa kimataifa wa Uingereza aliye na umri chini ya miaka 21 anayechezea klabu ya Chelsea Noni Madueke pia yupo kwenye orodha ya walioteuliwa na Newcastle, huku klabu hiyo ikiwa na mpango pia wa kumnunua winga huyo katika dirisha hili dogo. Klabu ya Al Nassr ya Saudia inayoshiriki ligi ya Saudi Pro inataka kumfanya beki wa Liverpool na timu ya taifa ya Uholanzi Virgil van Dijk kuwa beki anaolipwa pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo hapo mbioni kabisa kuweza kuhakikisha saini yake wanaweza wakainasa. Kwa hivyo tetesi zingine kuhusiana na klabu ya Man United ambayo pia ina Mfaransa pia Jean Clair Todibo mwenye umri wa miaka 24 wa Nice, pia wanatafuta namna gani ya kuweza kufanya harakati waweze kumsajili. Pia mshambuliaji wa Bologna Mholanzi Joshua Zirkzee pia yupo kwenye rada za Man United msimu huu wa joto, lakini anaweza kukabiliwa na ushindani kutoka klabu ya AC Milan pamoja na Juve ambao pia hao wapo mbioni kabisa kuweza kuhakikisha wanaipata saini yake. Liverpool na Man United zote zinamsaka beki wakati wa Lille Mfaransa huyu Leny Yoro, lakini Real Madrid pia wanamtaka. Klabu za Tottenham, Aston Villa pamoja na West Ham zinavutiwa na mshambuliaji wa AS Roma na England Tammy Abraham, zinahitaji saini yake aweze kutumika katika vilabu hivyo. Na Aston Villa wanahitaji pauni milioni 40 kumnunua mshambuliaji John Duran, huku Chelsea wakiwa kwenye mazungumzo ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20. Raia huyo wa Colombia amecheza mechi tatu pekee za ligi ya Premier tangu ajiunge nao Januari. Mkufunzi mpya wa Fenerbahce Jose Mourinho anataka kumsajili kiungo wakati wa Denmark Pierre-Emile kutoka Tottenham aweze kuungana naye katika klabu ya Fenerbahce ambayo amejiunga juzi tu hivi majuzi katika klabu hiyo kuwa mkufunzi mkuu. West Ham United na Leicester City wamekutana na wawakilishi wa mshambuliaji wa Juve Argentina huyu Matias Soule mjini London huko England kuweza kutafuta namna gani ambavyo unaweza kufanya urahisi aweze kujiunga na Arsenal. Wanakabiliwa na kipingamizi katika harakati zao za kumnunua mshambuliaji wa Sporting Lisbon na Uswidi Victor Gyökeres, huku hesabu ya timu hiyo ya Ureno ikiwa juu kuliko ile ambayo the Gunners wako tayari kulipa. Na Brentford haitamuuza mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney kwa chini ya pauni milioni 60, ingawa hapo awali walikadiria thamani yake kuwa ni pauni milioni 80. Mkufunzi wa zamani wa Brighton Robert De Zerbi anatazamiwa kukubali kandarasi ya miaka 3 kuwa kocha wa Marseille. Brighton angepokea ada ya euro milioni 6. Umeona, lakini anatazamia kuweza kwenda katika klabu ya Marseille. Klabu ya ligi kuu ya England zinamtaka, klabu nyingi zinamtaka beki wa Lens na Australia Kevin Danso ambaye ameungwa mkono na mchezaji wa zamani Rio Ferdinand kuhamia Man United. Basi hizo ndio tetesi za soka barani Ulaya kwa leo. Sina ziada, natija Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.